Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kustaka rehma na amani za Allah ziminikia alipolazwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahabazi na kila Muislamu atakayejitahidi kufuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama, twamuomba Allah tujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Ahibata alkirami fillah, Allah anazungumzia, anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu, wadhakir, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ukumbusho wetu wa siku ya leo tutaweza kuzungumzia kunako hadithi moja ambayo itakuwa ni katika malengo ya sisi kusimama katika sehemu hii kwa siku ya leo. Tambua kuwa katika dunia hii umeletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikuumba kwa ajili ya ibada pekee, na ibada akawa amezungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kuwa ibada ni ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya kila analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuliridhia kunako maneno na vile vile na vitendo. Hivi viwili, ima yakawa ni vitendo ambavyo unavitenda siri watu hawaoni, aidha unavitenda mbele ya watu wanakiona kuwa ni kidogo kitendo unachotenda. Na vile vile kuna maneno ambayo Muislamu anayatamka akiwa njiani, na kuna mengine kama adhkari anazitamka watu wasimusikii kwa kutaka asije akafanya ria ili watu wamuone wamsifie kwazo. Baada ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kuzungumzia hivyo, na kila binadamu anatambua kuwa aliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kitu kitakachotusaidia mbele yake Allah ni matendo yaliyokuwa mema, matendo yaliyokuwa mazuri. Mithlu, mtu anaweza akatoa kauli mbaya, akatamka neno hili, neno mbele ya Allah ikampelekea akapata adhabu iumizayo kutokana na neno lake. Wengi tunakaa kwenye magenge, tunakaa kwenye sehemu za makahawa, tunazungumza mengi, lakini hamna kukumbushana kunako mambo ya kheri. Na katika aya tulizozisoma kuna kaumu moja ambayo tumeizungumzia. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia sifa yao akisema, watatuna fi nadikumul munkar, na katika vigenge vyenu mlivyokuwa mkikaa mlikuwa hamzungumzii mambo ya kheri, ilikuwa ni mambo mabaya. Na miongoni mwa hayo mambo mabaya ilikuwa ni Muislam, mtu anakuja anakaa karibu yako, ananyanyua mguu wake juu kisha anapumua, katika mambo ambayo walikuwa wameshikamana nayo katika zama hizo. Wameyatenda mengi ya katika hali ya ujinga na wameyatamka mengi katika hali ya ujinga. Je, sisi ni lazima tuwe kama wao au sisi ni lazima tutengeneze ya kwetu? Sisi ni khaira umma, ni umma uliokuwa bora. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akataka kumfundisha mja asitumii muda wake akizungumza maneno ya upuuzi akamsahau Mola wake. Asitumii muda wake kwa kuimba miziki huku akashindwa kumtaja Mola wake. Ima kusema la ilaha illa Allah kwako ikakuwa nzito kwa kuwa haujui fadhila zake, au kutamka neno subhanallah kwako ikakuwa nzito kwa kuwa hautambui faida yake. Lakini haya maneno mawili nitakayoyazungumza kwa sasa, atakayeyatendea kazi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumlipa ujira uliokuwa mkubwa. Ni dhahabu unapewa, ni dhahabu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakufundisha. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi kwenye ulimi wa binadamu. Vipi? Yani kipindi anapotamka neno huwa anakuwa hasikii uzito wowote ule. Neno unapolitamka linakuwa sio lizito, lakini kwa wale wanalolisikia ndo wanatambua uzito wa neno hilo. Akasema baada ya maneno hayo ni mepesi katika ndimi zetu, lakini thaqilatani fil mizani, endapo yatapimwa kwenye mizani ya mema siku hiyo ya Kiyama, yatakuwa mazito kuliko kinachopatikana kwenye mgongo wa ardhi.
Masahaba radhiyallahu anhum wanakaa wanamusikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yapi hayo maneno ambayo ni mazito? Ni yapi hayo maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda? Ni yapi? Tuwe tunashikamana nayo. Tukikaa kwenye magenge yetu tusiyapuuzii. Akatamka maneno mawili tu akisema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Haya maneno ni mazito. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Maneno mangapi mashekh? Maneno mawili. Tuyaraddid, tuyarejelee kidogo insha Allah. Huenda kuna wale tumeghafilika siku nzima, hatukufanya istighfar, hatukumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko sambamba mashekh? Tuyatamke pamoja insha Allah. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Mara tatu tu. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Hivi umechoka kutamka hayo maneno? Umechoka? Ni mfano mtu anakwambia shekhe, ukipita pale kuna dhahabu. Kisha anambia, shekhe, mimi hata kama maisha yangu ni magumu sintopita kwa hii barabara, nitapita kule. Lazima tujitahidi tutumie fursa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia nayo na aliyotufundisha kwayo insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.